Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, njoo hapa tuweze kuzungumza michezo na burudani. Sehemu pekee unapoweza kuzipata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani, ni kuondoe shaka, ni hapa ndani ya Chapesa Media. Kama bado huja subscribe, fanya hivyo uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Na ripoti kutokea hapa katika vijiwe vya Mwembe Yanga. Ni na madhumuni yangu niweze kukuhabarisha na kukupasha mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kuwa nami kuanzia pale mwanzo mpaka pale tamati nitakapokuwa nikihitimisha mahojiano yangu haya ndani ya vijiwe hivi vya Mwembe Yanga. Niko na mzee wangu Mzee Malinyi, mzee wa Simba Sports Club. Uko mzee wangu?
Mimi niko salama. Nimesalimika.
Eh?
Nimesalimika na mabomu ya uchaguzi, nimesalimika.
Kwani kule?
Nilitii amri.
Eh?
Nilitii amri ya serikali. Tulia ndani, nilitulia ndani. Mpaka nilipoambiwa sasa mnaweza mkatoka. Ndio tumetoka hivyo, tunaendelea na maisha.
Ila fresh.
Fresh, kila kitu kinakwenda sawa.
Familia iko fresh.
Fresh, kila kitu kinakwenda sawa.
Basi alhamdulillah, tumshukuru Mungu. Tuanzie hapa mzee wangu. Ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi umeiona?
Ligi ya mabingwa hatua ya makundi draw tumeiona iliyochezeshwa na chama cha mpira Afrika, wakiwemo Alex Song na Katongo, wao ndio waliozungusha ile draw. Tumeona imetenda haki. Imetenda haki. Imetenda haki.
Sasa hapo umeanza nongwa mapema mzee wangu.
Sio nongo, anasema imetenda haki. Haki iliyotenda kwa sababu gani? Kuna watu wanaulilia ukubwa. Walikuwa bado hawajapata ule jina la kutaka kwenda kwa wakubwa. Sasa wamepewa. Ukijiita mkubwa ndio unaingia kwenye kundi hili hapa. Tuone kama kweli ukubwa wako uonyeshe hapa. Ukubwa uonyeshe kwenye kundi lile safari hii. Kwa sababu asifikirie Simba, wasifikirie hawa kungunia, wasifikirie kwamba Simba alikuwa anaingia robo mara ya saba tunakwenda hii, Tulikuwa tukipangiwa makundi haya. Waarabu watatu, Mwafrika peke yangu. Mtu mweusi peke yangu. Na nikawa mimi nawapiga Waarabu na watoa, mimi naondoka. Ndio nikapata ukubwa huu. Wasifikiri kitu cha mchezo mchezo mimi kushika nafasi ya sita.
Ha?
Nilikazana.
Nafasi ya tano.
Ya tano nilikazana. Sasa na wao mimi mkubwa, mimi mkubwa, rais wao, sisi wakubwa, mimi nipata maendeleo na huyu msemaji wao. Sasa hapa Kiroboto anakwenda kuondoka. Mimi sioni nafasi ya Kiroboto kupita robo hapa. Si unasikia tayari wamekimbia. Tunawaimbia nyimbo. We nenda kamsalimie mama. Nyimbo yao sasa hiyo. We nenda kamsalimie mama. Hata ukipeleka uongo nenda, lakini hapa kwangu uondoke. Wewe si ndugu yangu, ulikaa hapa sasa nimekushindwa kwa vitendo vyako. Kwa hiyo hata ukipeleka uongo nyumbani kwa mzazi, we nenda tu, ndo hawa wanavuka maji. We nenda kamsalimie mama Yanga.
Shida tupu.
Wanatuacha wenyewe kwenye ndoo hiyo hapo ya Benjamin Mkapa. Atoki mtu.
Kwa Mkapa?
Atoki mtu. Mashabiki bora. Mashabiki bora tunaachwa kwenye ndoo hiyo hapo kubwa ya kujaza. Maki hapa nyingine wanachokimbia kushindwa kujaza. Watu wao wameshaona kabisa mazingira ya kupita hapa kwenda makundi. Wameshajiona kwamba hatuendi. Kwa hiyo uwanja utakuwa una mapengo. Bora waende kwenye uwanja mdogo wa watu 10,000 ule pale ule. Sawa? Wa watu 10,000 watatoka Pemba wapi watakuja pale. Kuijaza ndoo 70 sio kitu cha mchezo ujue. Unafungwa tano afu unakwenda unajaza ndoo tu 70 unakwenda pale, sio kitu cha mchezo. Sasa kama nilifungwa tano na vita na nikajaza ndoo pale 70 mle ndani na mtu mwingine ukaa huko nje kumenunua tiketi, lakini watu wanazunguka na viredio tu nje na tiketi walinunua. Wanazunguka na viredio mpaka rais wa FIFA Kofi Latino alimpigia simu rais wa CAF yule wa Madagascar, akamuuliza Tanzania kuna nini umati huo? Akamwambia kuna mashindano ya klabu bingwa, mnyama anafanya balaa yake. Akasema basi umati niliokuta hapo ndani na umati niliokuta nje ni mwingi zaidi kushinda uliokuwa ndani. Kumbe watu wanapenda mpira namna Tanzania. Hiyo klabu hiyo Simba inapenda klabu ya Afrika inaipita tayari kwa mashabiki. Mpe salamu za pongezi rais wa chama cha mpira cha shirikisho Tanzania. Mpe salamu mwekezaji wa Simba. Wape salamu viongozi wa Simba na benchi la ufundi na mashabiki wao.
Kwa sababu umati wote huo wapo ndani, umejaza mtu, nje umejaza mtu, hapo hakuna fujo. Watu wako na viredio tu nje namna hii. Kaka wanashangilia nje, kuna watu wanashangilia. Hasa hapa sijafungwa, uwanja utatosha? Sijafungwa hapo utatosha? Kama nimefungwa tano nilijaza watu nje na ndani nyomi. Hasa hapa sijafungwa utatosha kweli uwanja? Mtani anakimbia. Anakimbia aibu, atakuwa hana watu. Tayari wenyewe ukiongea kwa timu safari, timu ishachoka ile, timu ishachoka, tukubali tu. Tukubali anguko tayari linaanza anguko hili. Tujitafute upya. Ila waliokuwa wenzangu na mimi wale manenga, bado wanaishi kwa kukalili, bado wanafikiri Yanga ile ya Mayele. Anakimbia. Mimi simuoni kama Yanga anakwenda robo, sioni. Sioni. Kwa sababu hata pita yake umeiona. Pita yake aliyopita umeiona. Kwa sababu alicheza timu ndogo ambayo haina, nafikiri kwenye mashindano ya kafu sidhani kama imeingia zaidi ya miaka 10 tangu imeanzishwa kwenye mashindano ya kafu ama kucheza mashindano ya kafu sidhani.
Nani Silver Strike kwa kina Uchizi Vunga.
Unaona udogo wake ndio umemwangusha. Uliona goli halali limekataliwa. Kama Hilali angekataliwa, angecheza Hilali au Zamalek au Etoile du Sahel au sisi, unakataje goli lile? Pangechimbika pale mpaka FIFA huko. Unakataje goli lile? Golikipa karuka mwenyewe kajipendekeza, Kajipendekeza mwenyewe. Mtu wa Malawi unamuona kabisa yule mchezaji wa Seka anamkataa, kamkataa na mikono anaonyesha kila kitu kinaonyesha. Anaukosa yeye mpira unadondoka chini, anamzawadia mtu, mtu anatupia. Refa anasema faulu, iko wapi? Iko wapi? Timu kubwa inakubali namna ile? Pangechimbika, twende kwenye VAR tukamalizane. Lakini wale walikubali kwa sababu udogo wao, timu yao ndogo, ilibidi wakubali tu, mkubwa anapita. Hata wao wenyewe wameshajifanyia tathmini. Sasa uongozi wa Yanga wanajaribu kuikimbiza timu kuipeleka Unguja. Sawa, hii miaka yote minne hapa anacheza na mpaka finali, chezea wapi? Cheza hapa. Simba hakuwepo. Simba hatukuwepo. Sikaingia finali tuko hapa uwanjani. Leo akatuogopesha Simba anatufanya filigisu, sio na nini, tunakwenda Unguja. Kwani Unguja mbali?
Kwa hapo mkiamua mnaenda na penyewe.
Si muda huo huo anacheza tunaondoka wote. Tukachuani hapo hapo. Yeye anakimbia tu. Watu wameshaona udhaifu wao mwaka huu. Hakuna mtu anayekwenda uwanjani. Wao wa kweli tu. Wao wa kweli wanakimbia, aibu, uwanja hautajaa. Alafu mnyama siku yake anajaza mtu. Mashabiki bora hao. Mashabiki wametutafutia filigisu filigisu hapa za sijui tuonekane tumefanya fujo, sijui tufungiwe mechi, Lakini bado tumekuwa wastahimilivu kwa sababu ni mashabiki bora, ni vitu vilikuwa vinaletwa letwa tu na mtu wao anajifanya ndio rais wa vilabu vya Afrika ili mradi kutuchafulia sifa zetu sisi.
Lakini sio mambo ya kazi.
Sio kaliba yetu. Simba sio kaliba yetu kufanya fujo. Si mashabiki bora. Hiyo yote kutaka kutuchafulia certificate yetu au cheti chetu kile kutaka kutuchafulia. Lakini akijachafuka. Sasa tunakwenda kumuonyesha. Tunakwenda kumuonyesha na hiyo Di Petro Rwanda tunakwenda kumuonyesha ili Rwanda naye ajue. Maka alikuwa anatusikia sikia anatuona tu. Alikuwa hajaingia kwenye 18 yangu, kaingia safari hii. Maka safari wameingia tu hao wawili wageni. Na ndio nilikuwa nawatafuta kweli kweli katika hii. Mpaka nikawaambia, tukawaambia Kafu. Kafu tumewakosea nini? Tumewakosea nini Kafu? Kila draw sisi Hilali. Kila draw hawa watu wote tunawaweza. Kuna hao wawili kuna hao wawili. Na wataka mimi mnasema sijui huyu mkali kweli huyu, kasajili kweli huyu, Di Petro Rwanda. Nileteeni mimi unamtaka huyo. Nileteeni hao watu Tunisia. Safari wamekuja tariki kangoni kaka. Na kwenda kumaliza, na kwenda kumaliza timu za kaskazini ilibakia Tunisia tu. Na kwenda kuiharibu. Swala la ufalme wa kaskazini na kwenda kuuharibu. Swala la hapa kusini mwa Afrika hapa alibakia huyu na Mamelodi. Sasa huyu naye kaja, anabakia Mamelodi. Na kwenda kumuharibu na yeye. Yaani kaingia choo cha kike. Di Petro Rwanda kaingia choo cha kike. Na kwenda kufanya kitu mbaya kwa watu. Simba inakwenda kuwafanyia kitu mbaya wa watu. Hawataamini watu.
Kweli?
Nakwambia tunakwenda kuwafanyia kitu mbaya, hawataamini.
Bwana, mimi nataka tuzungumze kitu kimoja. Tuchukue lile kundi la Young Africans. Tumweke mnyama Simba pale. Anatoka atoke.
Uniweke mara ngapi kwenye lile kundi? Miaka hii mitano yote nacheza naingia robo. Na kwenda mpaka finali.
Makundi yangu ndio yale. Uniweke mara ngapi? Simba uiweke mara ngapi kwenye kundi lile?
Yaani unapewa Al Ahly, anakuwepo Simba, anakuwepo Farabati, afu hapa anakuwepo na yule JS Kabylie.
Hey. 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 Nasema hivi, uniweke mara ngapi? Tena hapa kuna wengine hawapo ujue. Kwenye kundi hili na walopangwa hawapo. Makibona nikutaka sangine unamkuta Wydad Casablanca, unamkuta El Ahly. Sawa? Eh? Unaikuta timu ya Algeria. Pana wakubwa wawili wote wale wa juu wale walishachukua vikombe hivi. Unakuta mimi niko nao pale. Na mmoja anabaki kati ya wale wakubwa. Mimi nakwenda mimi. Hawa haijatokea hiyo.
Kuongoza kundi mbele ya Ahly.
Hiyo mbele ya Al Ahly. Sasa unaniambia nini? Uniweke mara ngapi? Huko mishapita kwenye hiyo. Mimi nikipangwa huko wanaogopa wao kina El Ahly. El Ahly kapiga dua huko naambiwa huko. Kasoma mpaka maulidi huko El Ahly. Ya kushukuru huyu mtu kuwa pembeni. Yaani yeye wasiwasi yake alikuwa analala nikipangwa na Simba sijui. Sijui.
Watu wanaifikiria safari ya Tanzania.
Kapangiwa Yanga watu wanakula halwa tu huko. Watu wanakula halwa tu huko.
Unawaona Young Africans wakimaliza kama vinara ama wakimaliza kama underdog ndani ya kundi lao?
Sioni nafasi hiyo. Naona kama Yanga Africa wanamaliza kwenda kwa watu wa mwisho kwenye kundi. Yanga Africa, mtani wangu Yanga Africa, Young Africans anakwenda kuwa mwisho kwenye kundi. Sio kuzungumzia hapo kwamba aende akawe wa pili au hakuna.
Mara pap,
Anakwenda kuwa wa mwisho. Na ndio wanaotoka yeye na mwenzake Eskabirie.
mara pap, Young Africans kaenda, Simba kabaki.
Eh? Dunia itapinduka. Dunia itapinduka. Wewe ushawahi kuona dunia imepinduka? Karne hadi karne. Mbingu ya chini na ardhi ya juu. Umeshawahi kuona?
Si imetokea.
Nasema hivi, nakwambia hivi, yani hiyo ni sawa sawa na dunia kupinduka.
Football tu.
Ardhi iwe juu na mbingu iwe chini.
Yanga
Simba kubaki Yanga, Simba abaki Yanga aende. Haiwezekani.
imetokea tu.
Haiwezekani. Pengine ungesema hivi, unaonaje Yanga kwenda na wewe kwenda?
Mpira.
Sio mimi nibaki. Nabakiji. Nabakiji hapa. Ha? Nabakiji hapa. Yaani kwa vyovyote piga ua. Kwa vyovyote. Kwa vyovyote. Kwani sijawahi kufanya hizo mwaka fulani kwenye kundi hapa. Wamenipa mnyonge mmoja huyo, mimi ndo nitalia naye kwanza huyo. Nataka nikusanye point 6 kwenda kwake, iwe isiwe. Huyo lazima ni point 6 zote ndani na nje anipe huyo.
Nani huyo?
Ah, huyo huyo anakotoka golikipa wao huyo. Anakotoka golikipa wao huyo.
Stade Malien.
Ah, huyo huyo ndio namtaka mimi huyo. Kwanza anipe point 6 yule nitie kibindoni, nitie kwenye akaunti. Sasa nawafuata hawa. Unaona? Sawa, nawafuata hawa. Tunakwenda tunapiga Cairo nenda kwa Suluhu hapa na mnyamnyuka. Akifanya mchezo anapigwa hapa de Rwanda mechi ya kwanza kuna kule Suluhu akapigwa pale pale. Yaani yule mimi na wake na kumpiga kule kule mimi. Pale pale mimi naweza akachezea.
Sema Malkia.
Nasema pale pale. Pale pale ndani ya Angola anaweza akachezea. Wananijua Angola. Kwani Angola waijui Simba? Nimekwenda 93 nimecheza timu kubwa kweli kweli Afrika ya Angola, Atletico Vikao ilikuwa na watu. Ilikuwa na kina Yanda, akina Ibenge, akina Siu Bravo, si watu kweli kweli. Tumeshinda goli 3 hapa utafika shinda yeye mpira anaocheza pale. Sawa?
Kwa shida ipo.
Mimi nilipita, wananijua na nikaitoa. Ndani ya miaka hii miwili, misimu miwili, nimecheza timu za Angola karibu ni mbili. Na ndio zimenipitisha kwenda robo finali. Au sijacheza hizo. Na kwenda hii hapa katikati ndani ya miaka minne hii mara ya tatu nakwenda Angola. Kwa hiyo sitishiki na hiyo. Di Petro Luanda ameingia choo cha kike. Ajipange kwa wengine, sio kwangu mimi. Yaani kwangu mimi asahau kupata point. Asahau. Kwa Simba Sports Club asahau kupata point. Tunazitaka point zake kama, yani tunazitaka point zake kama dhahabu.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.